أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kwa sema illa alladhina amanu, kaja kavua istithnai muttasil hiyo barabara, kwa sababu mustathna na mustathna minhu min jinsi wahid, wote ni wanadamu. Istithna muttasilu laysa munqati, ni muttasil. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema. Kwa maana almu'minina almuttaqina alladhina jama'u baina alimani wal amalu salih. Ila alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini wa amilu salihat na wakatenda matendo mema. Almu'minina almuttaqin, waaminio wenye kumcha Mungu. Alladhina jama'u baina aliman, ambao wamekusanya imani wal amal salih, na matendo mema, hao ndio waaminio. Falahum ajrun ghairu mamnun, falahum yastahiqu lahum, lamu ya istihqaq baba uzi lamu ya istihqaq. Falahum, wanastahiki wao ajrun, malipo endelevu. Alkalamu la taqdir, tunasema malipo endelevu, angae bara mbele hapo aliposema ghairu mamnuni, malipo endelevu. Lakini neno endelevu halikuja, lakini kuna arrumuz, viashiria kwamba hapo kuna neno limetoka ili kukamilisha ibara. Falahum ajrun ghairu mamnuni, wana wao malipo endelevu, ghairu mamnuni, ghairu maktu'i, yasiyokatika. Kasema alkalamu ala taqdir, laula alhadf wa taqdir la alima an-nahwa wal-hamir. Laiti si kuondoa vitu na kukadiria vitu, basi nahwu ingekuwa nyepesi, hata Mr. Punda angejua. Lakini kwa sababu ya takdiri na tahadhifi, hapa ndipo inapopatikana heshima ya nahwu. An-nahwu awalan an yu'lama idhil kalamu dunahu lan yufahama. Falahum yastahiqu lahum ajrun mustamirun, malipo endelevu, ghairu mamnuni, yasiyokatika. Yani kama TV unaangalia TV tu, yani Simba na Berkane unaangalia, yani umeme hamna katika umeme, yani hapo. So kama umeme umekatika, haya umeme umekatika bana, ghairu mamnun. Yani ukiwa kwenye gorofa Firdausi, kama kuna umeme, umeme haukatiki. Neema hiyo Mungu kashakupa, ghairu mamnun. Kama una kichenchende chako pembeni, yani hapa mimi nasikia tumbo linaniuma, si kuna nini, si niko katika siku zangu. Hamna. Wewe muda wote unapiga chafya tu, ghairu mamnun. Ghairu mamnun. Mungu hana hizo. Alkalamu yesh ala taqdir. Falahum ajrun mustamirun. Hiyo mustamiru itakuwa ni nati ya ajrun, au sio? Ambaye ni sifatu mahdhufa. Kwa hiyo falahum ajrun, hiyo ni habari baba, au sio? Lakini nini yani? Ni mausufu bi sifati almahdhufa taqdiruhu falahum ajrun mustamirun. Falahum, nikasema hiyo ni lamu gani? Ni lamu istihqaqi, kwa maana wastahiqu lahum ajrun ghairu mamnuni, wanastahiki kupata wao malipo endelevu yasiyokatika. Fama yukadhibuka ba'du bidini. Iltifati tena hiyo, iltifati baba hiyo. Fama yukadhibuka, lakini iltifati itakuwa iltifati lafdhan. Fama yukadhibuka,
Ambayo ameleta maana zake sasa.
hata kwa wanadamu si hiba Mungu katoa hiyo, ni hiba Mungu katoa. Falahum, wana wao, yastahiqu lahum, watastahiki wao hao, Alladhina amanu wa amilu salihat yastahiqu lahum ajrun ghairu mamnun. Hapo Mungu katoa ofa, lakini ni istihqaq ghairu tam, ni istihqaq naqis. Akitaka anaweza akasitisha huduma. So istihqaq tam, kuna sababu kuna milku tam na kuna milku ghairu tam, kuna istihqaq tam na istihqaq ghairu tam. Hii istihqaq ghairu tam akitaka mwenyewe anasitisha huduma, la yusal amma yaf'al wa hum yusalun. Japo akasema ku ghairu mamnuni, sikasema mwenyewe akitaka anasitisha tu. Fama yukadhibuka ba'du bidini, yuma ni ya istifham au sio? Lakini lafdhan ikiwa na maana ya inkari, maanan ma alladhi yuhmiluka ayuha al-insan ala takdhibi hadha an-nabiy al-karim. Iltifati sasa, kwa sababu fama yukadhibuka, kwa kipi anakukadhibisha? Yani kama vile Mungu anasema na mtu wa ghaib ambaye yuko mbali, tukasema hiyo ni iltifati, kwa maana hapa khitabi ya mwanadamu unaambiwa wewe na mimi, inatoka katika ghaiba inakuja ala alkhitabi litawdhihi wa taqri', inahama kwenye khitabu ya mbali. Fama yukadhibuka ba'du bidini, fama yukadhibuka ba'd, kwa nini akukadhibishe baada ya vitu kuwa wazi? Tukasema hiyo maana ya istifham, lakini kwa maana ya inkari. Maladhi yahmiluka, ni confidence gani inakupelekea ayuha insan, wewe mwanadamu, ala takdhibi ba'du dini. Fama yukadhibuka, nini kinachokupelekea ukadhibishe? Elbathi, ufufuo. Nikasema hiyo ni iltifati, imekuja khitabu ya mbali, lakini imekuja nini? Khitabu ya ghaib, lakini hiyo anakusudia mwanadamu hivi, mimi na wewe, kama vile tunasema Mungu anasema na mimi na wewe hivi. Fama sababu takdhibika ayuha linsan, ni sababu gani iliyokupelekea ukadhibishe ewe mwanadamu? Ndio anakuambia hivi, tunaonana mimi na wewe. Alkhitabu hiyo, anta almukhatab. Hapa tena ishatoka katika ghiba, katika ile ghaiba, dhamiri ya mbali imebadilishwa, inakuwa kwa maana ya khitabu hivi mimi na wewe, kwa sababu katika upande wa kimaana sasa. Fama takdhibika, fama sababu takdhibika, ipi sababu ya kukadhibisha kwako ayuha insan, ewe mwanadamu, baada hadha albayan, baada ubainifu huu, wa baada uduhi dalail wal barahin, na baada ya kuwa wazi dalili na hoja. Kwa nini unakadhibisha kwamba hakuna ufufuo? Fa inna khalqul insani min nutfatin, kwani mwanadamu kaumbwa kwa nini? Kwa tone tu. Sasa unapinga leo, hebu jengea hivyo ulivyo kwanza. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali, akijengea leo ulivyo. Fama yukadhibuka ba'du din, iko ulikuwa tone la manii tu, kwa nini tushinde kufufufua? Fama takdhibika ayuha al-insan ala al-ba'th, nini confidence yako mwanadamu ya kupinga ufufuo?